Unaweza ukamuita the Buddha Boss ama unaweza ukamuita Zarina Hassan ambaye yeye maarufu sana kama Zari the Boss Lady, na hiyo yote ni kutokana na mkwanja mrefu sana ambao mwanamke huyu ameonekana kuumiliki. Zarina Hassan alishawahi kuwa na historical background ya kuwa na mwanaume mwenye pesa zaidi kutoka huko Uganda. Mwanaume huyu alikuwa anafahamika kama Ivan Don, na tuliona hadi siku ya kifo yake maajabu mengi sana yalionekana siku yake ya msiba kutokana na pesa nyingi sana kufukiwa baada tu ya marehemu huyu kufariki. So inasemekana Zarina Hassan yeye bado ameendelea kutembea na chata kuwa na pesa nyingi sana hata baada ya marehemu mpenzi wake, namzungumzia Ivan, kuweza kufariki. Zarina Hassan ambaye kwa sasa hivi yeye ameolewa na kufunga ndoa na baba ambaye bado hajaweza kutambulika, lakini hivi sasa vitimbwili ambavyo vimekuwa vikisambaa ni kwamba baada ya Huda kufekecha mafekecha then kutambulika kwamba mwanaume ambaye alikuwa ameolewa na Zarina Hassan ama mwanaume ambaye inasemekana ndo mpenzi wake ama mume wake Zarina Hassan ni Papa Venda. Papa Venda tunafahamu ni mtu maarufu sana, vile vile ana mkwanja mrefu sana. So issue nzima imekuja ni kwamba Zarina Hassan yeye alidai kwamba huyu ndo mume wake, na tuliona tangia siku ya harusi Zarina Hassan hakuweza kumuonesha mpenzi wake huyu, lakini vile aliishia tu kuonesha pete yake, hakuonesha hata mtu akiwa anamvalisha pete hiyo. So imekuwa kidesign fulani ni kama scenario ambayo Zarina Hassan amekuwa akitumia kwa muda mrefu sana bila kuweka wazi ni nani mume huyu ama ni nani mtu wake huyu aliyoweza kufunga naye ndoa. So AKOTHEE ambaye yeye vile vile ni mtu wa karibu sana na Zarina Hassan, lakini vile ni mtu ambaye anamfahamu Zarina, anamfahamu Papa Venda. So ni mtu ambaye pia kama kidesign fulani anakuwa anawafahamu watu wote. So mafekeche baada ya Huda the Boss Chick kuanza kumvuruga, na nizungumzia AKOTHEE kutoka Kenya. So AKOTHEE ikambidi sasa ateme yote kuhusiana na Zarina Hassan na huyo mume wake ambaye inasemekana ni fake husband, kwa sababu ukija kuangalia mwanaume huyu tayari Papa Venda yeye ni mume wa mtu na ana watoto watatu. So kidesign fulani unaweza kusema Zarina Hassan amekuwa akitumia ili jina la King Bae ama amekuwa akitumia jina kwamba ameolewa ili mradi tu kumuumiza Diamond Platnumz, lakini kiukweli Zarina Hassan yeye bado hajaolewa. So kuna mtu maarufu sana kutoka Kenya ambaye vile vile anamfahamu Papa Venda, alikuwa na ukaribu na Zarina Hassan, lakini vile alikuwa na ukaribu na AKOTHEE. Yeye ndo akaweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kulianzisha fukutu mapema tu kwa kuelezea kwamba anasema mara nyingi sana single ladies ama single mothers ambao kama Zarina Hassan wamekuwa wakiteseka sana na kitafuta njia mbalimbali za kuweza kuaminisha jamii kwamba wao wanaishi poa. Na hii tuliona kwenye maisha ya Zarina Hassan, alionekana kuwa ni mtu mwenye maumivu sana baada tu ya kuachana na mwanamuziki kutoka hapa Tanzania, na mzungumzia Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Lakini vile vile baada na kuonekana kwamba yeye ndiyo aliyeweza kumwacha mwenzie, bado Zarina Hassan alionekana kuwa na maumivu zaidi. Kupitia interviews nyingi ambazo mwanadada huyu alizifanya, ilionyesha ni wazi kabisa kwamba yeye alikuwa bado ameumizwa. Lakini ukiangalia Zarina Hassan yeye akaeka wazi kwamba amefunga ndoa, lakini bado tukaona maisha yake yamekuwa bado ni kama kidesign fulani anakuwa akiendelea kumdiss Diamond Platnumz, na hii ndio ikawa kesi ni kubwa sana. So watu wanasema kwamba Zarina alifahamu kwamba mwanaume huyo ambaye anamuita King Bae ni mume wa mtu ambaye ni Papa Venda na ana watoto watatu, na alitumia hii ni kama kutengeneza skendo ama kuto kuonyesha jamii kwamba yeye ni mwanamke ambaye yuko single, labda ni mwanamke ambaye ana maumivu. So kidesign fulani Zarina Hassan ni kama alikuwa anataka kuvuruga mashabiki zake ama kuwaaminisha mashabiki zake kuhusiana na yeye na maisha yake ambayo yeye amekuwa akiendelea kuishi. So kiujumla ni kwamba issue nzima ya marriage ama issue nzima ya yeye kuweza kufunga ndoa na kuwa na mwanaume huyu ambaye anamuita King Bae haipo. Issue ni fake ambayo Zarina Hassan amekuwa akiitunga kwa muda mrefu sana, ili mradi tu kuto kuweza kuonekana kwamba yeye yuko mpweke zaidi baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz. Tunafahamu Diamond ni msanii mkubwa sana, lakini hata baada ya kuachana na Zarina Hassan alikuwa na mahusiano mengine na mdada kutoka Kenya, namzungumzia Tanasha Donna, na tayari wawili hao wakaweza kupata mtoto hivi siku tu za karibuni. So hii ni kama stress nzima ambayo bado inaendelea kumtafuna kidesign fulani Zarina Hassan, na hii ndio imekuwa sababu ya yeye kufanya vitu vingi sana vya tofauti. Juzi kati ilitokea skendo ama ilitokea matatizo ya kimtandao, ikaonekana kama Zarina Hassan ndio aliweza kumpost na kumwish Diamond Platnumz kuhusiana na siku yake ile happy birthday, lakini baadaye ikaja kusemekana Zarina Hassan mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram then akaja kutusanua kwamba sio yeye aliyofanya kitu kama hicho. So amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anaishi na maisha kimtandao, amekuwa akiishi kuweza kuwajulisha watu kwamba yeye hajafanya hichi, amefanya hichi, ambaye kidesign fulani hivi inakuwa kama inampunguzia point yeye kutoka kwa mashabiki zake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi rafiki wa karibu sana Zarina Hassan, hapa tunamzungumza AKOTHEE kutoka Kenya, ambaye pia na yeye inasemekana alikuwa anafahamu deal nzima ambayo Zarina Hassan aliweza kuichonga mpaka kutengeneza issue za fake husband, kuja kumsema Sana Diamond Platnumz kupitia interviews ambazo yeye alikuwa akizifanya. Tunakumbuka ile nyumba ambayo Zarina Hassan alisema kama kushukuru kwamba amenunuliwa na huyo Papa Venda, kwa kusema kwamba hiyo nyumba pia imenunuliwa lakini ipo kwa jina lake. Then baadaye Zarina Hassan pia akaweka issue nyingine kwamba siku ya birthday yake yeye alijizawadia mwenyewe nyumba. Lakini question mark inakuja ni kwamba Zarina Hassan tangia apewe nyumba zote hizo na kumiliki nyumba zote, na tukumbuke kwenye interview ambayo alifanya na Mildayo alionyesha nyumba ambazo yeye amekuwa akizimiliki way back akiwa na mpenzi wake wa zamani, namzungumzia Ivan, ambaye kwa sasa hivi nyumba hizo ziko chini yake. Zarina Hassan aliweka wazi kwamba hizi nyumba hajahamia kuhamia tu, lakini vile vile hizi nyumba wameziacha. Nyumba hizi hazina mtu yoyote. So issue inakuja ni kwamba kwa nini Zarina Hassan amekuwa na nyumba nyingi sana, lakini vile vile kwa nini ameamua kuendelea kunyanyasika kwenye nyumba ambayo Diamond Platnumz alisema muda wote vile anaweza akaipiga mnada. So hii inaonyesha kabisa Zarina Hassan issue nzima yeye kusema kwamba ameolewa, issue nzima za kusema kwamba yeye amejinunulia nyumba imeonekana kama ni fake issues. Na mwanadada huyu Francia Makadia kupitia Instagram akaweka wazi kwamba anafahamu kabisa Zarina Hassan alichokuwa anakifanya sasa hivi ni kwa sababu yeye yuko too stressed na maisha yake baada tu ya kuachana na mwanamuziki kutoka hapa Tanzania, na mzungumzia Diamond Platnumz. Ikambidi atengeneze scenarios mbalimbali ambazo zitamuonesha kama yeye amekuwa na mafanikio ama ni mtu ambaye ameendelea sana, ili watu wasiendelee kumshusha. Na hii tuliona, ndio maana hadi kupitia interviews nyingi sana Zarina Hassan amekuwa akionyesha ana chuki zaidi kuliko ukilinganisha Diamond Platnumz ambaye yeye alionekana kumove on na maisha yake, ama ni mtu ambaye alikuwa akiishi maisha yake yeye peke yake na kuachana kabisa na issue nzima ambazo zilitokea kati yake yeye na mama mtoto wake, namzungumzia Zarina Hassan. So ukija kwenye issue ya pete ni issue ambayo ilikuwa sio ya ukweli. Ukija kwenye issue ya nyumba pia inaonekana ni issue sio ya ukweli. So hivi vitu vyote ni kama Zarina Hassan alikuwa anavisuka, kwa sababu tunafahamu huyu ni mtu ambaye yuko kwenye media, ni mtu ambaye anafahamika zaidi. So alitaka kidesign fulani watu wengi sana waamini katika maisha yale ambayo yeye amekuwa akiyaishi. Unaweza ukaamini kwamba kufake life ni rahisi sana ama kufake life ni kugumu sana, lakini Zarina Hassan yeye ameamua kuprove watu wengi zaidi, na hii inatupa mashaka kuhusiana na boss lady wake ambayo yeye amekuwa akiuongelea. Inasemekana hata South Africa Zarina Hassan amekuwa akiishi maisha magumu sana, sio kipesa, amekuwa akiishi maisha magumu sana kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anataka zaidi kuaminisha watu na sio kuishi maisha yake, na hii ndio imekuwa ikimcost zaidi Zarina Hassan katika maisha yake yeye yote. So watu wake wa karibu kina AKOTHEE, watu mbalimbali ambao walikuwa wanamfahamu, this time wameonekana nao pia kama kumgeuka kidesign fulani, na tumeona kupitia ukurasa wa Instagram wa AKOTHEE akaweka wazi issue nzima ambayo Zarina Hassan aliweza kuisuka na yeye mpaka Zarina Hassan akaja Kenya kusema kuna issue za biashara, lakini issue nzima ni kwamba ndo alikuja kuongea na AKOTHEE kwa sababu yeye pia alikuwa ni mtu wa karibu sana na Papa Venda, na hiyo yote ilikuwa ni kuja kumshauri ili Papa Venda aweze kufunga ndoa na Zarina Hassan, lakini baada yake Papa Venda akafanya kama kumchumbia tu Zarina Hassan, lakini hamna issue yote ya ndoa ambayo ilikuwa inahusika kati ya Papa Venda wala Zarina Hassan. Ukiangalia Papa Venda, yeye ni mwanaume ambaye ni maarufu, ana pesa, lakini vile vile ni mwanaume ambaye yuko kwenye ndoa na watoto watatu, na mke wake Papa Venda pia yuko hai, na inasemekana tu mke wa Papa Venda alikuwa hajajua issue nzima ambayo imekuwa ikiendelea na Zarina Hassan. Lakini vile Papa Venda ameonekana ni mwanaume ambaye anajihusisha sana sana na wanawake wengi sana, hususan wazuri na wenye mkwanja. Kidesign fulani amekuwa akiwahudumia, lakini pia yeye amekuwa akiwanyonya kinamna fulani. So Huda the Boss Chick ambaye tuliona ile trip to Dubai ambaye yeye alikuwa ameenda kwa issue nzima kukutana na Papa Venda. Then baadaye Zarina Hassan kama alitaka kufumania akakosa kufumania. Pia hii ilikuwa ni kama anataka kufumania mume wa mwenzie, kwa sababu tunafahamu Papa Venda ni mume wa mtu, na kina Huda the Boss Chick ambao hawa ni watu ambao wanamfahamu vizuri sana Papa Venda, wao wakaamua kupita naye kwa sababu wanaamini huyu mwanaume sio wa kuona, ni mwanaume tu wa kupita then anakuachia. Then ukija kwenye issue kama kina Huda the Boss Chick, hawa pia ni wadada ambao wanapita tu na mwanaume kwa sababu ya mkwanja, then kidesign fulani wanakuwa wanamwachia baada tu ya kupata ile pesa ambao wao walikuwa wanaisaka. So maisha Zarina Hassan yamekuwa kama kwenye gap fulani hivi, ama amekuwa ni maisha ambayo yeye amekuwa akiyaigiza sana, hususan kupitia mitandao ya kijamii. Na ukiangalia posti nyingi ambazo Zarina Hassan amekuwa akizipost ni kama kubishana na jamii ama kuonesha jamii kwamba yeye sio vile ambavyo watu wamekuwa wakimfikiria. Hii ilianza kwenye issue nzima ya nyumba, baada ya watu kuanza kumwambia atoke we nyumba Diamond Platnumz kwa sababu tayari Diamond alikuwa kama amemkosea hivi baada ya kusema ile nyumba ataweza kuiuza muda fulani. Then tukaona kwenye interview aliyofanya akaamua kuonyesha nyumba zake. Then baadaye tena tukaona akaamua kujizawadia yeye mwenyewe nyumba ambayo inasemekana hii ni picha tu ya nyumba ambayo sio ya kwake. Then kuna magari mbalimbali ambayo pia yeye amekuwa akiposti mengi kuonyesha kwamba amekuwa akijinunulia, lakini kiukweli ni kwamba Zarina Hassan amekuwa akiishi fake life kwa muda mrefu sana, na hii yote ni kwa sababu ya kujutia kuachana na Diamond Platnumz ambaye ingewezekana tu baada ya kuendelea kuwa naye hata baada ya matatizo angeendelea kuishi maisha fulani hivi ambayo watu wengi sana wangekuwa hawamfuatilii. Kwa ukiangalia kiujumla maisha ya Zarina Hassan yamekuwa ni kama maisha ambayo yanataka kumshusha Diamond Platnumz chini, huku Diamond Platnumz akiwa anaendelea na issue zake tu ya mziki na mpenzi wake huyu mpya na familia yake. So kidesign kama Zarina amekuwa akishuka sana kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Hivi vitu vyote vya fake trip, fake ndoa, tumekuja kuona fake pete, lakini vile amefanya vitu vingi fake ambavyo vinaonekana kama ni real lakini bado sio real. Na kiujumla tu Zarina Hassan amekuwa akiachiwa mali nyingi sana na marehemu mpenzi wake, namzungumzia Aya, na mali hizi zote baadaye zinakuja kuingia mikononi mwa watoto wake. Ndio maana amekuwa akifanya ama akitumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu kwamba yeye ni Zari the Boss Lady, lakini ukweli ni kwamba Zari hana pesa nyingi wala hana mkwanja mrefu wa kuja kumtetelesha Diamond Platnumz na kumfanya labda kwamba baada ya kumwacha yeye bado maisha yake yamekuwa mazuri. Na ubaya zaidi, watu wake wa karibu sana kina AKOTHEE, watu wake wa karibu sana wameendelea kufanya vitu ambavyo vinamuonesha Zarina Hassan yeye ni kama ameendelea kuishi maisha fulani hivi ya kuigiza, kwa sababu tumeona kina AKOTHEE ni watu wa mitandao sana, lakini vile ni watu ambao wakiwa attacked tu kidogo wamekuwa wakitema siri zote ambazo Zarina Hassan amekuwa akiwa nazo. So inawezekana Huda the Boss Chick baada ya kumwataka AKOTHEE ikaamua tu kuelezea yote ambayo amekuwa akiendelea na kuhusiana na Papa Penda, ndoa fake ya Zarina Hassan na mambo yote fake ambayo Zarina Hassan amekuwa akiyafanya kiujumla, kwa sababu tu amekuwa akibishana ama akishindana na watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. So far sisi Planta Media tutaendelea kujulisha yote ambayo atakuwa anaendelea ku make headline, update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, maisha ya kijamii, lakini vile wasanii hususan kama sekta nzima ya burudani. Hapa hapa ndipo kituo chako cha burudani na hapa ndipo tutapokujulisha yote kupitia Planta Media.